Tunatumai kwamba hatua za dharura zitachukuliwa ili kunusuru hali eneo hilo. Kwingineko ni kwamba afisa wa polisi aliyewaua wenzake katika kituo cha polisi cha Kapenguria amefikishwa mahakamani na atazuiliwa siku 30, maafisa wa polisi wakifanya uchunguzi zaidi. Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta ametuma risala za rambirambi kwa maafisa wa polisi waliouawa. Elvis Kosgey anafichua zaidi kuhusu afisa aliyewaua wenzake.
Ni tukio ambalo sasa limekuwa simulizi baada ya kituo cha polisi cha Kapenguria kuvamiwa na mmoja wa maafisa wa polisi. Leo kuna baadhi ya habari kunjufu tulizozipata. Mhusika mkuu Abdihakim Masla ni askari aliyehitimu mafunzo ya polisi katika chuo cha Kiganjo miaka miwili iliyopita. Anadaiwa kuwa mja wa sala, ila alikuwa tofauti Alhamisi alfajiri. Akaamua kujaribu kumwondoa rafiki wake wa siku nyingi, Mwalimu Omar Okwaki wa shule ya msingi ya Victoria. Mwalimu huyo alikuwa amezuiliwa kwa sababu ya madai ya kujihusisha na kutoa elimu ya itikadi miongoni mwa wanafunzi. Ndipo kizaazaa kikaanza. Abdihakim akawashambulia wenzake ghafla. Na kama unavyoona maafisa wa polisi wameweza kukita kambi ili kuhakikisha kwamba yule mshukiwa ugaidi ambaye amejikita katika kituo cha polisi cha Kapenguria. Elvis Kosgey, KTN leo katika kaunti ya Uasin Gishu.